Yesu asifiwe. Naomba nikushukuru wewe ulioweza kufungua website hii, ulioweza kufungua video hii. Mungu akubariki sana, kwa sababu ninaamini kuna kitu ambacho utajenga kwenye ufahamu wako. Amina. Sasa leo nataka nizungumze kwa habari ya nizungumze na wachungaji. Kwa nini nizungumze na wachungaji? Kwa sababu matokeo ya kanisa leo kuharibika, matokeo ya Ukristo mwisho wa siku kuonekana hauna maana, mwisho wa siku atakayetazamwa ni mchungaji, hata tazamwa mzee wa kanisa, kwa sababu aliyepewa dhamana ya kuchunga kanisa na kuongoza kanisa na kuongoza kondoo ni mchungaji, sio mzee wa kanisa. Sasa leo nataka nizungumze na wachungaji. Mungu tu anisaidie. Zungumze na wachungaji. Ukiliangalia kanisa la leo linatukanwa kwa kiasi kikubwa sana. Sawa? Kanisa linatukanwa kwa kiasi kikubwa sana. Mimi naweza nikasema matokeo ya kanisa la kizazi hiki cha leo kutukanwa kunatokana na wachungaji. Kwa nini kinatokana na wachungaji? Ni kwa sababu wachungaji, kuna watu ambao wametaka kuwashikilia ndani ya kanisa ambao hawakutakiwa wawepo ndani ya kanisa. Na uwepo wa hao watu kuwepo ndani ya kanisa ambao hawakutakiwa kuwepo ndani ya kanisa ndo kunakopelekea na kufanya Ukristo au watu wote walioko ndani ya kanisa wanaonekana hawana maana au hawafai au hawana sifa za kuitwa Kristo. Na hii inatokea ni kwa sababu ya aliyepewa dhamana ya kulitazama kanisa. Kwa sababu aliyepewa dhamana ya kulitazama kanisa, yeye ndiye anayetoa ramani na mwongozo wa juu ni juu na yani wa juu ya namna gani kanisa linatakiwa kuwa. Sio tunaelewana? Nachotaka kusema ni kitu gani? Kwamba wachungaji mna jukumu moja kubwa sana, sio dogo. Kubwa sana, sio dogo. Jukumu mlilonalo ni kuhakikisha mnatafuta kumwelewa Mungu anataka mwanadamu aishije. Jukumu mlilonalo ni kuhakikisha mnaisoma Biblia na mnaielewa kwa kina. Jukumu mlilonalo ni kuhakikisha mnamtaka Mungu, yani mnamtafuta na kumtaka kumjua Mungu. Si jukumu tu la wachungaji peke yao na washirika pia, ni jukumu la kila mtu kumtaka kumjua Mungu. Lakini nataka nizungumzie kwa leo kwa habari ya wachungaji. Ni jukumu lako kuhakikisha unajua Biblia vizuri. Biblia inataka nini? Kwa sababu si kila kitu Mungu atakushuhudia, atakufunulia, kwa sababu vipo kwenye maandiko, unatakiwa tu uvisome na uvielewe na uvitendee kazi juu ya watu wako, au mwenye binafsi uvitendee kazi. Kwa jukumu lililonalo ni kuhakikisha unaijua Biblia vyema, unajua maandiko vyema, unamjua Mungu vyema, unamtaka Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Sio tunaelewana? Ukisha kujua kile Mungu anachokitaka juu ya kanisa na juu ya watu wake, ni rahisi wewe kuwasilisha mbele ya kanisa. Jua ni namna gani watu walio wa Kristo wanatakiwa kuishi. Ni namna gani watu walio wa Kristo walioamua kumfuata Mungu au kumfuata Yesu wanatakiwa kuishi. Sio kama tunaelewana? Sio kama tunaelewana? Kwa ukishajua mambo ambayo Mungu anayataka kwa watu wake, waelekeze watu yale ambayo wanatakiwa kuyafanya Namaanisha watu wako au washirika wako au Wakristo mahali popote unaposimama mbele yao, waelekeze kile ambacho Mungu anataka wakifanye. Na kama mshirika au mtu yuko ndani ya kanisa, kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo havimpendezi Mungu, ni jukumu lako mchungaji kumwelekeza na kumsahihisha. Katika hiki hautakiwi kufanya kwa sababu mbele za Mungu ni chukizo. Katika hiki hautakiwi kufanya kwa sababu hiki Mungu hakihitaji. Hilo ndilo jukumu la mchungaji, kuwachunga kondoo na kuwaelekeza mahali sahihi. Lakini swali mimi nauliza, je, ikiwa wewe ni mwenye shamba ukagundua ndani ya shamba lako kuna gugu ambalo linasonga mbegu zingine zinashindwa kukua ili zikuzalishie matunda, utafanyaje? Je, utaliacha hilo gugu liendelee kusonga mbegu yako au utaliondoa ndani ya shamba lako ili kusudi kilichoko ndani kiwe salama? Utafanyaje? Mimi naweza nikasema hivi, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba moja kati ya sababu zinazofanya kanisa la kizazi cha leo linatukanwa, na inawezekana katika tathmini za Ukristo tuna Wakristo maelfu, lakini hatuna watu walio sahihi na watu wenye CV mbele za Mungu. Unaweza kuta hawa maelfu hawafiki, hata mamia inawezekana hawafiki. Sasa leo kinachopelekea kizazi cha leo Ukristo unatukanwa, unaonekana si kitu, ni kwa sababu kuna wachungaji ambao wana magugu ndani ya kanisa, wanaendelea kuishi nayo wakiamini kwamba yatabadilika kuwa matunda. Hapo ndio shida inapoanzia. Ndio maana nimesema hivi, wachungaji takeni sana kumjua Mungu anataka nini juu ya watu wake. Jukumu la mchungaji ni kutimiza kile anachotakiwa kufanya, kuambia watu kile ambacho wanapaswa kuambiwa. Si, jukumu la kuhakikisha wale watu wanakitimiza au wanafanya katika kile ambacho kinatakiwa kutendwa sio la kwako wewe mchungaji, ni la washirika. Sasa shida inakuja kwamba tuna watu ndani ya makanisa ambao wapo ndani ya kanisa wanafanya vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, na tunaishi nao tukiamini kwamba kuna siku watabadilika. Mimi niwaambie kitu kimoja wachungaji, niseme tu hivi kwamba mimi nazungumza kile ninachosikia kukuambia kwamba mtu ambaye anafanya vitu vya machukizo mbele za Mungu, mfano mtu yuko ndani ya kanisa anavaa mini, inawezekana anapokuja kanisani anakuja kama kondoo, anavaa vizuri, lakini unapopishana naye mtaani unakuta yuko katika namna au taswira ambayo ni chukizo mbele za Mungu, haijengi, haina CV, haiendani na kanuni za kimungu, lakini yupo kanisani. Unapogundua una watu wa aina hiyo ndani ya kanisa, umemwelekeza katika namna moja ama nyingine, hatuendi hivi, hatuendi hivi. Kama mtu huyo hana uwezo wa kuishi katika zile kanuni ambazo Mungu anazitaka, kwa sababu mimi naamini kitu kimoja, huyu mtu mpaka ameamua kuyali na kuokoka, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba amegundua mateso na hasara za kumtumikia Ibilisi na adui, ameamua kuchagua kuingia katika ufalme wa Mungu ambao tunaamini kwamba una uzima wa milele. Na kama mtu huyo ameamua, tafsiri yake ni kwamba ameyali na yuko tayari kuishi chini ya matakwa ya Bwana aliyeamua kumfuata, si ndio maana yake? Na kuachana na yale ya zamani. Sasa kama mtu huyu yuko ndani ya kanisa lakini bado anatimiza vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, na kuna vitu vingine ambavyo mtu yote anaweza kaona vinaonekana ni vya wazi, ukimwonya mara ya kwanza, mara ya pili, hawezi kubadilika, huyo mtu muondoe ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu ukiendelea kumruhusu huyu binti yuko ndani ya kanisa anavaa vimini, Ukimwendelea kumruhusu huyu binti anavaa masuruali yuko ndani ya kanisa, ukiendeleza kumruhusu huyu kijana au mama au baba anatimiza vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu na liko ndani ya kanisa, kuna watu watakaotaka kuokoka wameamua kumfuata Yesu kweli kweli. Je, watakapoona vitu ambavyo hawakutegemea kuona kwa hao watu wakaviona, je, huoni kwamba inaweza kawa ni sababu ya huyu mtu naye akaamua kuvikalia baadhi ya vitu, kwa sababu anaona kuna watu ambao wako ndani, kuna baadhi ya vitu wamevikalia na wala hawafukuzwi wala hawaondolewi. Kwa mwisho wa siku tunajikuta tunalijenga kanisa ambalo halina CV, halina pendezo mbele za Mungu. Leo hii tunajiita Wakristo, wachungaji mmejaza maelfu ndani ya kanisa, lakini ukiangalia katika hayo maelfu yaliyoko ndani ya kanisa, watu ambao hata leo hii parapanda ikipigwa wanaoenda mbinguni ni watu 30. Sasa ni kwa nini usibaki na hao watu 30 ukapate thawabu mbele za Mungu, na hao watu walioondolewa ndani ya kanisa kwa sababu wamekataa kuishi chini ya kanuni za Mungu wakahukumiwa kwa sababu uliwaambia? Sasa kwa nini leo hii tunaishi na Wakristo wako ndani ya kanisa ambao ni sababu ya watu wengine kuharibika? Na kwa sababu wachungaji hamchukui hatua yoyote dhidi ya wanaofanya uharibifu ndani ya kanisa, mnachukulia kana kwamba atabadilika taratibu. Lini atabadilika? Je, unataka kuniambia kwamba huyu mtu wakati ameamua kuokoka alikuwa hajahesabu gharama ya kwamba ufalme nao ufuata ni ufalme wa aina gani? Kwa nini tunajifariji kwenye vitu ambavyo havijengi? Mtu kama amegundua kuna mambo ambayo hawezi kuyaacha, ni heri tukamhubiria akiwa yuko nje, tutambue kwamba tunatafuta kondoo aliyepotea kumleta zizini. Sio kondoo yuko zizini lakini bado hana uwezo wa kutimiza mapenzi ya baba yake. Kwa mwisho wa siku tunajikuta Wakristo tunaharibu msingi wa Kikristo na hatuna uwezo wa kumsaidia aliyeko nje, kwa sababu walioko ndani wanatenda yale ya walioko nje. Kwa mwisho wa siku huyu aliyeko nje ukimwambia usivae vimini, hawezi ukamwambia, kwa sababu unamwambiaje wakati washirika wako ndani wanavaa vimini? Vipo vitu vingi, natolea mfano kwa habari ya vimini kwa sababu ndio jambo ambalo nimeona jepesi na rahisi kueleweka. Yapo mambo mengi. Lakini naomba nizungumze kitu kingine, ni kwamba wachungaji waambieni watu ukweli. Pointi yangu bado iko pale pale. Wachungaji waambieni watu ukweli namna ya kuishi kama Wakristo. Msipepese kuambia watu ukweli kwa kuhofia mtapoteza watu ndani ya kanisa. Kwa sababu hata ukihofia kuwapoteza watu walioko ndani ya kanisa bado haitakusaidia, kwa sababu hata ukifa bado utaenda jehanamu, pamoja na kwamba wewe ni mchungaji. Kwa nini? Kwanza tena utahukumiwa juu ya mambo mawili. Kwanza, hatua ya kwanza, ulishindwa kuwaelekeza watu ya wapasayo kutenda kwa mapenzi ya Mungu. Lakini kitu cha pili, utahukumiwa kwa sababu wewe ndiye uliyefanyika kuwa sababu ya huyo mtu kupotea kwenda jehanamu. Inawezekana yamkini ungemwambia ukweli angeokoka. Kwa baada mwisho siku mtakuja kuhukumiwa kwa kushindwa kuambia kwenu watu ukweli. Mwambie mtu ukweli, ni jukumu lake kutenda au kutokutenda, kumfuata Mungu au kutokumfuata Mungu, kwa sababu neno la Mungu halibadiliki. Kila atakaye kunifuata na hajikane abebe msalaba wake. Tafsiri nyingine ni kwamba haimaanishi katika ufalme wa Mungu ni kwepesi, kuna gharama pia. Lakini pia kwa shetani kuna gharama, hakuna kuliko kurahisi, kwa sababu kwa shetani kwa sasa kunaonekana kuwa ni nafuu, ila gharama yake ni kubwa zaidi kuliko gharama iliyoko kwa Mungu. Nachomaanisha nini? Wachungaji waambieni washirika ukweli, msiwapepesee macho.
Naomba nitoe mfano mwepesi. Nitoe mfano mmoja. Mfano mmoja tu. Tulikuwa kwenye maombi siku moja. Tulikuwa kwenye maombi. Siku hiyo nikasikia sauti inaniambia hivi. Ikaniambia hivi, hebu angalie watu hawa jinsi wanavyoomba, jinsi walivyojitoa kwa ajili ya kumwomba Mungu na kumlilia Mungu. Sawa? Na nilivyowatazama, katikati yao walikuwepo watu wengi sana. Kuna watu ambao nimesikia shuhuda zaidi ya watu watatu tofauti tofauti, zaidi ya watu watatu wakizungumzia kwa habari ya kuvaa rasta kwa wanawake au mawigi ni dhambi. Yaani sio kusikia tu, nimesikiliza shuhuda wakitoa sababu kwa nini Mkristo hatakiwi kuvaa rasta, kwa nini Mkristo hatakiwi kuvaa mawigi au kusuka rasta. Lakini ukiangalia pia Biblia inasemaje? Simruhusu mwanamke kusuka. Si ni sahihi? Lakini tumelichukulia hili andiko kama kitu kidogo sana, tumelirahisisha kwa udogo sana. Lakini hili andiko likiwa limebeba tafsiri kubwa sana. Sasa ukifuatilia huyu anayesuka, hajalishi anasuka msuko wa aina gani. Kama anamkosea Mwenyezi Mungu kusuka kwake, ni matokeo ya kutokukubali kutii na kuishi kwenye ile neno simruhusu mwanamke kusuka. Sasa nimesikia watu tofauti tofauti wakitoa shuhuda tofauti tofauti kwa habari, sitaki kuzungumzia, ila nataka tu nikupe uelewe, unaweza kutafuta mwenyewe ukaelewa. Kwa habari ya mwanamke hataki kuvaa rasta au hataki kuvaa mawigi au whatever na maurembo mengine. Sasa mimi nikajiuliza, kama watu wote hawa wamekubali kujinyima, wamekubali kujitoa sadaka, wanafunga, hawali, lakini bado mwisho wa siku kile wanachokifanya kikahesabika mbele za Mungu si kitu, kwa sababu mili yao imemtukuza Ibilisi au shetani kwa kupitia mavazi yao, kwa kupitia urembo wao, kwa kupitia nywele zao, kwa kupitia mawigi yao, kwa kupitia na vitu vingine ambavyo wewe unaweza kuwa unavielewa. Yafa nini hawa watu wanateseka? Siku ile kiukweli nilihuzunika sana, nilihuzunika sana. Nilihuzunika sana. Ninachotaka kumaanisha ni kitu gani? Kwamba ndio maana nimesema mwanzo, wachungaji, takeni kumjua Mungu anataka nini kifanyike juu ya watu wake katika nyanja tofauti tofauti. Alafu waelekezeni watu ukweli. Usizuilie kukizungumza kile Mungu anachokitaka mbele za watu kwa sababu ya kuhofia kupoteza watu ulionao. Mimi nasema hivi, ni heri ukawa na watu au ni heri tukawa na watu sita ambao wanatii sheria na kanuni za Mungu, na ambao kwa kupitia hao watu sita, watu walioko nje wanaweza wakawatazama hao wakasema tuende mahali fulani, kuliko kuwa na maelfu kanisani ambao hawajui wala hawana uhakika na wala hawatimizi mapenzi yaliyo ya Mungu. Kwa sababu mwisho wa siku, kama nilivyosema mwanzo, ndiyo sababu tunajaza maelfu kanisani, hatuwezi kuwakemea watu wenye vimini kanisani. Hata kama havai kanisani, mtaani anavaa, hauwezi ukamkemea, ni kwa sababu una watu walioko kanisani ambao wanatimiza hivyo hivyo ambavyo watu wengine wanavifanya nje. Wachungaji, na wasihi kwa jina la Yesu, wakemeeni watu, waelekezeni watu wapasayo kuyatenda. Takeni, mtafuteni Mungu sana, takeni kumjua sana Mungu, someni sana Biblia, takeni kuijua sheria ya Mungu, alafu hiyo sheria tuleteeni sisi Wakristo washirika. Alafu kitu kingine, mtu ambaye hayuko tayari kuishi chini ya ile kanuni ambayo Mungu anamtaka mtu wake awe, akiwa yuko ndani ya kanisa, ni heri kumuondoa. Kwa sababu huyu mtu usipomuondoa, kama nilivyosema, itakuwa ni sababu Ya wewe kushindwa kuwakemea. Unajua kuna watu wanapokuwa wanatoka nje wanaamini ukishakuwa Mkristo, ukishaokoka, unatakiwa uwe namna hii, unatakiwa uwe namna hii, unatakiwa uwe namna hii. Sio kwamba hawajui. Na hayo wanayotenda au na hao wanayotenda hayo wanayotenda, au inawezekana si kwamba hawajui kwamba hiki tunachokifanya ni dhambi, ila wanafanya ni kwa sababu hakuna mamlaka ndani ya kanisa kama mchungaji. Wanafanya kwa sababu hakuna mahali ambapo waliowajibishwa waliokosea. Na inawezekana kuna wengine ni mawakala wa ufalme wa giza, wamekaribishwa kanisani na unampepelea kwamba atabadilika taratibu taratibu. Inawezekana yeye hana mpango wa kubadilika, na inawezekana yeye ni kama wakala wa kuzimu kuhakikisha utekelezo wa sheria ya watu pamoja na kutenda dhambi wawepo kanisani, waendelee kuishi kanisani, waendelee kufanya wanavyotaka, bado waje kanisani. Ni ajenda ya utekelezo wa hilo swala lifanyike duniani. Na kwa sababu wachungaji hatuna nguvu ya kuamrisha, wewe haufai katika hiki, acha. Umemwonya mtu mara ya kwanza, mara pili, hawezi kuacha. Tafsiri yake ni kwamba huyo mtu hayuko tayari kuokoka, alipaswa kuwa nje ya kanisa. Ijulikane kwamba huyu mtu tunamtafuta kama kondoo aliyepotea. Msiogope kumpoteza mtu kwa sababu ya mali zake. Usiogope kumpoteza mtu ambaye hayuko tayari kufuata sheria za kimungu, kanuni za kimungu. Usiogope kumpoteza kwa kuhofia kwamba utakuwa na watu wachache ndani ya kanisa. Mimi nawaelezeni ukweli, waambieni watu ukweli. Mtu ambaye anafanya vitendo vya wazi vya kufuru, muonyeni. Akigoma kuonywa, hawezi kufuata ile maonyo, mfukuzeni, mwondoeni ndani ya kanisa. Tutamtafuta akiwa yuko nje. Yamkini kuna siku atafanya maamuzi baada ya kugundua shetani hana urafiki na yeye. Atafanya maamuzi yaliyo sahihi na kuamua kuishi vile Mungu anavyotaka. Kwa sababu mwisho wa siku tunaishi na watu makanisani wameingia kama vile kuja kupoteza muda. Wako ndani ya kanisa hawana mpango wa kuokoka, mimi nawaambia. Na kwa sababu hawana mpango wa kuokoka, ni kama maagent au mawakala kutoka katika ufalme wa giza. Ndio wanakuwa ni chachu na sababu ya kuwaharibu hata walioko ndani. Umegundua mtu anavaa vimini, fukuza kanisani. Sio dhambi kufukuza, ila usiache kumhubiria hata akiwa uko nje. Kumwelekeza si dhambi. Umegundua kuna vitu ambavyo kwa watu wako, kwa sababu mimi naamini wachungaji mnajua kanuni vizuri za kimungu, mnazijua, ila hamtaki kusema. Na kwa kuto kusema kwenu mtahukumiwa na mbinguni hamuendi. Mimi nawaambieni, hata kama mnatoa mapepo, hata shetani anatoa mapepo. Kwani shetani hatoi mapepo? Hata kama mnanena kwa lugha, zipo lugha zingine za kishirikina za kichawi. Kwa kama hamuwezi mkaambia watu ukweli, mbinguni hamuendi, hata kama mnanena kwa lugha. Mimi nawaambia, kuwaelezeni watu ukweli, kitu ambacho kinawapasa kufanya, kitu ambacho wanapaswa kufanya. Alafu kitu kingine, msikumbatie sana uovu ndani ya kanisa. Waelekeze kitu ambacho wanatakiwa kufanya. Nimetoa mfano mwepesi hapo awali. Vitendeni kazi vya vitu. Someni Biblia. Biblia inataka kitu gani kifanyike ndani ya Ukristo? Tuachane na lugha za madhehebu. Madhehebu hatupeleki mbinguni. Mimi nawaambieni, ni heri watu waondoke kanisani kwa sababu unatetea sheria ya Mungu iwepo ndani ya kanisa. Mungu awabariki sana, nisiongee sana, naweza nikaongea nisimalize. Kwa neema hii, kwa machache niliyozungumza, jaribuni kuyatendea kazi watumishi wa Mungu. Mungu ameweka dhamana katika maisha yetu. Mungu ameweka dhamana katika maisha yako. Mungu ameweka dhamana juu ya watu hao. Utakuja kuhukumiwa kwa sababu ya hao. Mungu akubariki sana. Asanteni sana.